Wakati jamii ya wakulima ikifikiria mengi kuhusiana na upatikanaji wa mbolea hapa nchini Tanzania, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imeweka bayana kwamba mbolea ipo ya kutosha.
Upatikanaji wa mbolea, hali ya upatikanaji wa mbolea kwa sasa ikoje? Lengo la maoteo au mahitaji ya mbolea kwa msimu wa mwaka 2023/24 ilikuwa ni tani 848,884, lakini mpaka sasa tunapoongea tani zipatazo 797,871 zimeweza kupatikana ambazo ni sawa na asilimia 89 ya mahitaji ya mbolea nchi nzima kwa mwaka mzima. Lakini tunapoongelea leo mpaka tarehe ya leo, hali ya upatikanaji wa mbolea mpaka msimu utakapomalizika kwa maana ya mwisho wa Juni 30 mwaka 2023 ni asilimia 103 ya mahitaji. Kwa hiyo mahitaji yaliyobaki ni tani 401,281, laki nne na moja, mia mbili themanini na moja, lakini mpaka sasa upatikanaji wa mbolea hapa nchini ni jumla ya tani 414,227. Kwa hiyo tukiliangalia hali ilivyo kwa sasa, tunaweza kuwapa uhakika, tunawahakikishia Watanzania kwamba hakuna upungufu wa mbolea nchini, kwa maana kwamba mbolea inayopatikana kwa sasa ni zaidi ya asilimia 109, lakini pia bado shehena ya mbolea inaendelea kuagizwa na mbolea inaendelea kuzalishwa katika viwanda vyetu vya mbolea, hususan viwanda vya Intracom na Minjingu. Juhudi nyingi zinafanywa kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana. Juhudi nyingi zinafanywa kuhakikisha kwamba mkulima anapata ile mbolea stahiki katika maeneo yake yenye ubora unaotakiwa. Lakini pamoja na hayo kumejitokeza changamoto mbalimbali. Sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tumejaribu kuzikabili na kuhakikisha kwamba hizo changamoto za namna hiyo aidha zinazuiliwa kabisa au zinafanyiwa kazi kwa ukamilifu kabisa. Katika kufanya hivyo, kukabiliana na changamoto, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imefanya operesheni mbalimbali kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa mbalimbali. Kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama wa mkoa wa Tabora, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imeweza kubaini kampuni ya Yara Tanzania Limited ambayo ni mfanyabiashara mwigizaji mkubwa wa mbolea nchini, kwa kupitia ghala lake la Tabora imekuwa ikifungasha mbolea zilizokwisha muda wake na kuzifungasha kwenye vifungashio vipya ambavyo vinaonyesha kwamba mbolea hiyo bado inafaa kutumika. Naamini kwa kutumia vyombo mbalimbali mmeweza kuiona hilo swala lilivyokuwa linaendelea. Lakini kimsingi mbolea iliyokwisha muda wake haipaswi kabisa kutumika au kufungwa upya. Kwa hiyo baada ya kubainika hivyo, mamlaka imefunga ghala la mbolea za Yara Limited zilizoko Tabora, na pia imefunga ghala za mbolea ya Yara zilizoko Mbeya, ambapo jumla ya tani 7 zimekutwa zikihifadhiwa wakati kwenye mifuko ambayo muda wake unaonekana umekwisha. Katika mwendelezo huo huo, tumeendelea na operation ya kuhakikisha kwamba aina zote za udanganyifu zinazofanywa kwenye mbolea hususan mbolea ya ruzuku zinaendelea kudhibitiwa, na kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Songwe tumeweza kubaini udanganyifu uliofanywa na baadhi ya wafanyabiashara kwa kushirikiana na wakulima wasio waaminifu, ambapo wafanyabiashara hao na wakulima wasio waaminifu wamekamatwa na wameweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa labda niwaambie ndugu waandishi wa habari kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA inapenda kutoa onyo kwa wafanyabiashara, wakulima na mtu yoyote yule atakayefanya vitendo vya udanganyifu au anayefanya vitendo vya udanganyifu au anayefanya kitendo chochote cha kuhujumu mpango wa serikali wa kutoa mbolea ya ruzuku atachukuliwa na wataendelea kuchukuliwa hatua kali za kisheria, na tunawahakikishia kwamba katika hilo Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imesimama imara na itahakikisha wote wanaohusika katika wanaofanya vitendo hivi vya udanganyifu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria bila kusita.